Shukuru sana kwa maelezo yako ambayo umetuelezea, ni maelezo mazuri sana. Ninaamini watazamaji wetu watakuwa wamejifunza kutoka kwako mambo mengi mazuri. Hata yule ambaye leo alikuwa anatamani kuanzisha kitu chake, labda saluni, chakula, nini, hata kama ambaye yupo kwenye ajira, kuna kitu amejifunza kutoka kwako. Sasa hebu tuhamie hapa. Tupo kwenye duka lako ambao unauza nafaka na watu washazoea nafaka za kawaida tu. Tupate maelezo kidogo kutoka kwako juu ya biashara yako hii, na utuambie ilianza lini na kipi kilikusukuma hasa kuanzisha hii biashara na leo uko hapa. Karibu tuelezee na tupate kujifunza kutoka kwako pia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii ni Shamba Food Products. Shamba Food Product, sisi kwa sasa tunahusika na bidhaa halisi kutoka shambani. Hapa sisi tunauza mafuta halisi ya alizeti, tunauza mchele kutoka shamba, tunauza unga wa sembe pamoja na dona ambao tunauandaa sisi wenyewe. Tunauza lishe ya uji ambao pia tunauandaa sisi wenyewe. Tuna mayai ya kienyeji yanayotoka shamba, sawa. Na pia tuna kuku wa kienyeji kabisa, kuku wa kienyeji ambao wanatoka shamba. Pia tuna asali ambazo pia tunazinunua kutoka kwa wakulima na sisi tunazifanyia packaging, unaona. Kwa hiyo Shamba Food Product tumejikita katika vitu vya majumbani, ni vyakula lakini sio tena vile vyakula vya kupika, bali ni vyakula ambavyo vinatumika vya majumbani, vyakula vibichi, unaona. Lakini pia tuna maziwa ya mtindi tunayaandaa sisi wenyewe, na tuna maziwa pia fresh ya ng'ombe.
Na nashukuru sana kusikia hivyo, na of course ni kitu kizuri kwamba uliamua kuanzisha Shamba Food Products kwa ajili ya kuwahudumia watu majumbani kwa vitu asili na uasilia wake, si ndio hivyo? Sasa hebu tuambie kipi kilikusukuma, ulipata wapi msukumo wa kuanzisha ili duka na ukaamua kuliweka Mbezi, na kwa nini hujaamua kuliweka sehemu nyingine?
Okay, wakati niko katika kupika katika majiko ni vitu ambavyo nilikuwa karibia vyote navitumia. Yaani mchele nilikuwa natumia, unga nilikuwa natumia, mayai, kuku, mafuta. Isipokuwa nilikuwa na ile hali ya selective, yani nilikuwa mimi ni mchaguzi sana when it comes katika vitu vyangu, kwamba nataka kitu fulani. Kwa mfano hata mtoto nataka nimpeleke saluni, nataka saluni fulani yenye kitu fulani, unaona eh? Kwa hiyo hata katika kuingia huku nilikuwa napata shida. Unaweza kukuta ninakaa siku nasema hivi nitapata wapi jamani kuku wazuri? Mteja anakuja anakuambia nataka mchemsho wa kuku wa kienyeji, sitaki broiler, nataka kuku wa kienyeji. Kwa hiyo nilikuwa najizungumzia mimi mwenyewe moyoni kwamba okay, kumbe naweza nikawa na kuku fulani wa kienyeji original na bado nikapata wateja. Kumbe naweza nikawa na mafuta halisi kabisa ya alizeti ambayo hayajachakachuliwa kuchanganywa na kitu chochote kile na bado nikapata wateja. Kwa hiyo msukumo wa kuanzisha Shamba Food Products ulikuja kutokana na biashara ya chakula nilokuwa nafanya. Kwa hiyo at that time pia kipindi niko na jiko nilikuwa nauza mafuta ya alizeti. Kwa hiyo mteja alikuwa akija kula namwambia pia nimepikia kitu fulani na haya mafuta. Kwa hiyo mafuta ya alizeti yakanipa hatua katika vitu vingine. Nikawaza kuwa na unga wa sembe, kuwa na dona, kuwa na mchele, kuwa na kuku, kuwa na mayai. Kwa hiyo nilianzia huko.
Nashukuru sana kweli, ni hatua ambayo umeipiga. Na watu wengi kwenye kuanzisha biashara kuna kitu kinaitwa mtaji. Uliwezaje kustahimili na kuandaa mtaji? Najua nikiangalia biashara yako hii, duka yako ni kubwa sana, ina vitu vya bei kweli kweli. Uliwezaje kuhimili na kuweza kutunza mpaka ukawa na mtaji wa kwako mwenyewe na kuweza kuanzisha biashara? Au mtaji wako uliupatapataje? Najua umesema biashara za mwanzo, tuambie siri kubwa ni ipi ambayo uliitumia kuweza kuhakikisha kwamba unapata mtaji wa kuweza kuanzisha kitu kingine kama hiki?
Well, of course hakuna kitu kirahisi hata siku moja. Hakuna kitu kirahisi wala hakuna kitu cha mara moja. Kitu cha kwanza mi nataka niseme mtaji mkubwa mimi ni watu. Yaani naamini sana katika social capital. Yaani mtaji watu ndo uliweza mimi kunisukuma kufanya hichi kitu. Of course nilikuwa have my savings ambazo nilikuwa nazo kidogo, lakini pia kupitia watu, yani kwamba naweza Kwa mfano kipindi naanza, labda unaweza kukuta labda ninatenda kupeleka mafuta shuleni, unakuta nina amount kidogo, lakini tenda yangu ni kubwa ya kupeleka mafuta shuleni. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu ndio hiyo tunazungumzia mtaji watu, mimi ninaenda shuleni, naichukua ile oda, sawa, ile amount ambayo nitalipwa hata kama ni nusu, nikichanganya na ya kwangu mimi, unakuta naanza sasa kusupply kitu fulani. Kwa hiyo mtaji watu mimi ndio umenipa hapa jinsi nilivyo, yani kwamba amount niliokuwa nayo na watu niliokuwa nao na kujiongeza ndio kumenipa hichi kitu ambacho ninacho hapa.
Okay, hongera sana.
Yes.
Nimepata kujua kwamba namna gani unaweza kupata mtaji wako, lakini sasa tumeona biashara iko barabarani kabisa na watu, magari yanapita, watu wengi wanapita. Je, wateja wengine wa mbali unawafikiaje? Au mteja ambaye hajafika maeneo haya anapataje bidhaa yako? Au unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba bidhaa zako zinawafikia watu mbalimbali?
Asante. Licha ya kuwa na physical address hapa, lakini pia mpaka sasa tuna baadhi ya supermarket ambazo tunapeleka bidhaa zetu. Tuna supply unga, tuna supply mchele, tuna supply mafuta, tuna supply na lishe. Ziko baadhi ya supermarket ambazo tumeshaanza kupeleka bidhaa zetu, lakini pia tunajitangaza kwenye peji za kijamii kama Instagram, huwa tunatangaza huko, tunaitwa Shamba Food Products. Lakini pia tunapenda pia mteja anayekuja aende kuwa balozi kwa wateja wenzake. Anaenda kuwa balozi kutokana na huduma tunayompatia mteja, ubora wa bidhaa zetu ambazo tunazo. Kwa hiyo pia mteja mmoja huwa anakuwa balozi katika mteja mwingine. Huwa tunapokea simu nyingi, mtu anakwambia nimepewa namba yako na mtu fulani, nilikuwa nahitaji kuku wa kienyeji, nilikuwa nahitaji mayai ya kienyeji. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya biashara kwa sasa katika staili hiyo.
Na ni jambo jema, of course kuna njia nyingi za kuweza kufikia wateja kama ulivyozisema. Na vipi mwitikio wa wateja wa eneo hili? Najua eneo hili mara nyingi wanapita watu mbalimbali, viongozi, wasanii, watu wa kawaida wanaopita njia hapa. Mwitikio wao ukoje juu ya duka lako kuwepo hapa au bidhaa unaowazia wateja wako?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu juu ya hicho sana. Mwitikio ni mkubwa, ni mzuri na upo katika kiasi chake. Tunamshukuru Mungu juu ya hicho. Katika swala la kuhudumia, tunashukuru pia Mungu sana, tunahudumia wateja wa aina tofauti. Hii barabara kama ulivyosema ni kubwa, tunahudumia wabunge, tunahudumia wasanii, tunahudumia madaktari, tunahudumia walimu, tunahudumia mabodaboda, tunahudumia watu wa aina tofauti. Hatuhudumii tu level moja, kwa sababu pia hata katika bei zetu tuna bei ambazo ni very affordable. Ni bidhaa ambazo zinatoka shamba, ni bidhaa halisi, lakini pia tuna bei ambayo ni ya kawaida sana. Bei zetu sisi ni za chini sana. Hatuuzi kwa sababu tuko Mbezi Beach, kwa hiyo tuuze bei fulani. Sisi tunauza bei zetu ambazo ni za kawaida sana.
Nashukuru kwa sababu na kwa majibu yako. So, naomba niulize swali la kizushi. Una familia?
Sawa. Ndiyo, mimi ni mama na ni mke pia.
Unaweza vipi kumudu hivyo vitu vyote vitatu? Kulea mama, kulea baba, kulea mtoto na kulea biashara yako. Unajigawa vipi au unatunza vipi muda wako?
Ni kujipanga tu katika muda, kwa sababu ninapoamka pia asubuhi ninafanya majukumu kama mama, nitaandaa watoto kwenda shule, nitaandaa watu wa nyumbani, nitatoka kama leo na ratiba ya kwenda kusaga unga, nitaenda kusaga unga, nitarudi kukaa ofisini, napofika muda wangu wa kwenda nyumbani, naenda kuhudumia tena familia. Kwa hiyo najitengenezea muda wangu. Kwanza kuanzia asubuhi mpaka muda huu ni muda wa familia. Kuanzia mchana mpaka muda fulani nitaenda katika kutafuta masoko, kusambaza vitu katika maduka na kurudi ofisini. Kwa hiyo it's a matter of arrangement, ni muda tunavyojipangilia.
Okay.
Yes.
Okay. Na vipi, kuna kijana, kuna binti, kuna kaka, kuna baba, kuna mama anakutazama kupitia Niyako TV, na naamini mambo ambayo umeongea leo yataenda kuvusha watu kutoka eneo fulani kwenda hatua nyingine. Kijana ambaye au mtu yeyote ambaye anakutazama leo, unamwambia nini kuhusiana na swala la biashara? Au pamoja na biashara tu kwa kuongezea katika kujiajiri kwa ujumla au kuajiriwa au kujikwamua kiuchumi?
Well, Okay, asante. Mimi wito wangu katika watu wote, iwe kijana iwe mtu mzima, hivyo kwamba tusirizike na tulivyo navyo, alafu anza na kile ulichokuwa nacho. Yaani Usisubiri kwamba mi nasubiri nipate milioni 10 ndo nianze biashara, au mimi nasubiri nipate hivyo. Hata kama una milioni 1, una milioni 1.5, una 800,000, anza na kile ulichokopo nacho. Usirizike na pale ulikokuwepo na ulipokuwepo.
Sure.
Anza na kile ulichokopo nacho. Alafu pia kitu kingine, tujitahidi kuwa na huduma bora. Mimi naamini sana katika best customer service. Bro, unaweza ukawa una jengo kubwa, umeweka products za gharama, umeweka nini, lakini kama hauna customer service ni kazi bure. Kwa hiyo tujitahidi, mteja yote anayekuja umuhudumie katika level ambayo ni sawa. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na customer service, tusiridhike na hapa tuliko. Anza na kile ulichokopo nacho, usiwe tu mtu wa kuongea, yani anza na kile ulichokopo nacho, vingine Mungu atakuja kuvibariki kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Hakika Mungu anaweza, sio anaweza tu, Mungu anabariki hatua zako, au sio?
Amina, amina.
Okay, sure. Na of course natambua kila kitu tunasema ukianzisha biashara lazima kuna vitu fulani lazima uweze kuhusianisha serikali na vitu mbalimbali. Nini ushauri wako au wito wako kwa serikali hususan? Tunatambua kuna vijana wengi sana wako mtaani. Tunajua kuna vijana wana ndoto za kuwa na biashara zao, lakini kila wakichungulia wanaona kuna ugumu. Unasemaje kuhusiana na hilo juu ya serikali labda ifanye nini kwa ajili ya kurahisisha baadhi ya vitu fulani? Sababu umepata uzoefu mwingi, umeona vingi, unaweza pia ukasema neno kwa serikali kwa ujumla wake.
Okay, asante tena. Ombi langu mimi kwa serikali, mimi kama kijana, what I believe, kuna vijana wengi sana wana capacity kubwa ya kuwaza, wako mitaani. Kuna vijana wengi ambao wana roho za uthubutu, wako mitaani, lakini hawajui wapi wataanzia in term of capital, katika mambo ya mikopo. Kwa hiyo kama serikali, mimi ninachokiomba, kama kutakuwa kuna namna yoyote, basi itupatie sisi vijana mikopo ambayo itakuwa ina riba nafuu sana, sawa. Not only pia mikopo, tupatiwe mikopo sisi vijana, lakini pia tupewe elimu za biashara, elimu za kusimamia hiyo mikopo, tupewe pia elimu za uwekezaji. Kuna mtu ana wazo lake tu, lakini hajui kwamba mimi na wazo langu zuri, sijui nitaanza vipi na sina capital. Kwa hiyo serikali itupatie niombi, itupatie mikopo, itupatie elimu za biashara, elimu za uwekezaji, elimu za kutunza pia fedha, kuwa na akiba zetu binafsi.
Kabisa.
Lakini pia tuna maeneo mengi, serikali inaweza ikajaribu kutengeneza sehemu kwa ajili ya vijana.
Sure.
Unakuta labda babako ni mkulima wa asali nzuri iko Tabora, mimi niko mjini, naweza nikachukua asali kwa babangu nikaja kuiuza mjini, lakini naenda kuuzia wapi? Kwa hiyo kama kuna maeneo, basi serikali iandae miundo mbinu kwa ajili ya sisi vijana, hata kama tutapata eneo kwamba kwa wilaya Kinondoni, nyie mtakopo mko hapa, huyo ni mchongaji, huyu ni kinyozi, huyu ni msusi, huyu ni mpishi mzuri, huyu ni hivi. Yani itutengenezee maeneo ambayo sisi vijana tunaweza kwenda kupeleka vitu vyetu katika jamii, kuonesha ukubwa wetu katika biashara na katika kujituma kwetu.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Neno la kumwambia mama, najua wamama siku hizi napiga mwingi sana of course, na wamama ndo habari za mjini. Unajua mama ndo mshika nchi. Unamwambia nini rais wa nchi kama mama, mambo anayoyafanya, wewe kama binti ambaye labda unamtazama, neno la kumwambia na kumtia moyo?
Ah. Yeah. Kwanza mama tunampenda, tunampenda, tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu katika kazi zake. Kwa kweli hajatuacha, hajatusahau, yuko na sisi. Kwa hiyo tu kitu ambacho pia tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutuangalia sisi vijana, maeneo yako wazi, tufunguliwe, tuje tufanye kazi, kwa sababu huku mitaani kwa kweli mambo ya kodi pia yanaumiza.
Sawa sawa.
Kodi ni kubwa, unakuta tuna mikopo, lakini kama serikali kidogo inaweza ikatuoneshea mkono katika namna zetu za utafutaji, tutashukuru zaidi.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana, atakuwa amepata, najua atakuwa anatazama Niyako TV.
Yeah.
Na tukiwa tunaelekea mwisho wa mazungumzo haya leo, nikiamini ya kwamba kuna masomo mengi ambayo umeyatoa kwa vijana, hasa sisi vijana pia ambao tunatafuta. Kuna wengi utakuwa umewafungulia njia, kuna wengi umeondolea uoga. Of course kuna watu wanasema kwamba kuna bahati katika biashara. Je, kwa upande wako wewe unaamini katika bahati, ubunifu au uchapakazi?
Mi binafsi naamini katika uchapakazi na uthubutu. Chapa kazi, thubutu, Jiamini, hizo bahati zitakuja tu.
Asante sana. Neno la mwisho kwa wateja wako ambao hawapafahamu mahali hapa, wanataka kufika, lakini hata kama asipofika wanapata kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii na njia mbalimbali ambazo zipo.
Yeah.
Mkaribishe mteja wako, nitakupa mic, mwambie uko wapi, atakupataje kwa njia mbalimbali ambazo anaweza kukufikia hapo ulipo. Karibu.
Asante. Shamba Food Products tunapatikanika Mbezi Beach, Rainbow, tupo opposite na sheri ya Oilcom, lakini pia tuna peji zetu za Instagram tunatumia Shamba Food Products, na pia tuna namba ya simu ni 0767 20 20 14, 0767 20 20 14. Tupigie simu muda wowote, tutakuletea huduma. Karibu sana, tuna bidhaa halisi kabisa kutoka shamba kwa bei nafuu sana. Karibu Shamba Food Product, fresh from shamba. Asante.
Asante sana. Na watazamaji ambao wanatutazama kupitia Niyako TV, unawaambia nini kuhusu Niyako TV?
Waendelee kusubscribe katika Niyako TV, mambo mazuri yanakuja.
Asante na nikutakie siku njema. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, ndipo tunapohitimisha kipindi cha leo ambapo tulikuwa tunazungumzia mambo mbalimbali ya kibiashara kukutana na mwenzetu. Umesikia mambo mengi ambayo ameelezea. Kwa hiyo nasi tunakukaribisha, endelea kutazama katika vipindi vyetu, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, nenda Instagram, nenda YouTube, nenda Twitter, sehemu zote za social network utatupata kwa njia ya Niyako TV. Karibu, ni mwisho wa kipindi, lakini ni mwanzo wa kipindi kingine. Chao.